Life Fitness.
Nashukuru sana Mafia Promotion kunialika kwa game yake. Nimejaribu, nimefanya ile kitu najua. Boxer wangu pia namshukuru sana sababu ni boxer mzuri, amecheza vizuri. Ingawaje referee ameharibu game. Hivyo si vile mabondia wanatunzwa. Kushindwa si mwisho wa mchezo. Na usilazimishe kitu. Lakini nimegundua si makosa yake. Takana shule kiasi tu. Shule kiasi tu ya boxing, sababu referee and judges nafikiri wanaenda shule ya kazi yenye wanafanya. Kuna boxing mara mbili, kuna amateur na kuna professional. Huwezi linganisha professional na amateur. Zile vitu zinafanyika kwa amateur ni tofauti na sababu ukiangalia hata hiyo mchezo mahali amenishika, ndio mtu lazima apigwe na lazima upatikane. Hiyo ni kazi ya majaji wa score, si kazi yake asimamishe. Kusimamisha ni kunisaidia saa zile nimelemewa. Nilikuwa nimelemewa.
Labda alikuwa analinda usalama wako, lakini ni moja ya kazi yake ulingoni.
Analindaje usalama wangu? Wapi? Ndio najua ndio kazi yake ndio, lakini kwa pro hata kona manu wangu akubaliwi kunitupia towel sababu ajui kitu yoyote anafanya. Sababu raundi ya pili nilichapa jamaa hook, nilimtupia hook akadak vizuri sana, lakini harakati ya kuamka juu akajigonga hapa kwa mkono yangu, sababu hook na akadak, lakini akajigonga. Alistop na akaniwarn akaniambia nimempiga na elbow, ambapo ilikuwa uongo. Niliona vizuri sana kitu ilifanyika. Nimeona hiyo game sababu mimi ni veteran, najua nini nilikuwa nafanya kuanzia round ya kwanza mpaka hiyo yenye amesimamisha. Oh, Oscar ni boxer mzuri sana sana tena sana, na ataenda mbali sababu future yake kwa boxing si mtu mbaya. Kwa ile kiwango anacheza boxing achezi vibaya. Lakini kutunzwa, kubebwa si kutunzwa. Inafaa afuate taratibu vile inafaa. Mahali anapatikana inafaa rudi gym. Gym ndio mahali pa kukosoa vitu, si kwa ring. Anafaa aende akosolewe kitu amefanya vibaya, hapa ulifanya hivi, au ungefanya hivyo. Sababu mimi nilikuja hata nafikiri jana niliwaambia nimekuja kufunza kijana ngumi. Mliniuliza raundi ya ngapi? Nikamwambia simalizi mchezo mimi. Mimi nimekuja ku display game. Na sikuwa na haraka ya kupigana na yeye nimalize game ama tufanye aje.
Lakini ulikuwa na uwezo wa kuimaliza mechi.
Vizuri sana. Sababu kitu ya kwanza hana nguvu. Boxing anajua vizuri sana, lakini hajui ngumi. Sababu kuna punch yenye alikuwa ananishika mimi mie off guard na sikuwa na feel. Sina haja na rematch vile sana sababu ni chupukizi. Mimi unajua ni mkongwe na mimi naenda nikienda, lakini kitu mimi nataka tu warekebishe ni wasifanyie vijana. Hao ndio wanafaa washikilie vijana na waonyeshe njia boxing inachezwa hivi. Si kukatishwa shortcut, sababu kitu anafanya hapa ndio kitu atafanya huko mbele, na huko mbele si mchezo. Najua sisi ni watu wa East Africa na lazima tukue kitu moja. Ile boxing inachezwa Kenya, Tanzania na hapa inafaa tunafunzana, ndio tukienda huko. Saa zile football wa Tanzania wako huko, labda huko juu, wa Kenya wako, nitasupport Tanzania sababu ni watu wetu. Lakini saa zile sasa tunanyanyasana sisi wenyewe kwa wenyewe, nitasupportaje mzungu na mtu mweusi mwenzangu na nini? Sasa lazima tufunzane.
Naona tuna Duge jipya ili kwetu.
Yeah. Hilo ndo jina langu la mwisho la ukoo, Oscar Richard Duge. Hii ndo imebeba familia ukoo mzima ndo Iduge. Ya, leo nimekuja kupambania ukoo kwa sababu ilikuwa knockout ya mama, jambo la kitaifa. Nimewakilisha vizuri watu wangu wa Morogoro, timu yangu ya Ifakara, pamoja na timu yangu NACOZ Camp, pamoja na mashabiki zangu wote Tanzania. Ni bondia mwenye experience, nadhani alikuwa anataka kuitawala fight, lakini tulimwangalia tukamfanyia mazoezi na kocha wangu kwa sababu yeye ni mzoefu, alikuwa ana experience zaidi yangu. Ila kikubwa ni utimamu na utayari tu wa mwili wangu, niko fiti na umri pia ulikuwa unaruhusu, ndio maana nimeweza kumsimamisha. Ile alikuwa anaweza kunitoa kwenye reli kwa sababu alichokifanya pale ni kutoa mimi katika hati yangu niingie katika mfumo wake, lakini ikawa ngumu, nikaweza kumudu kuto kuingia katika mfumo wake, kwa hiyo nikaweza kumsimamisha na refaria akamuokoa.
Tuambie sasa ni nini kinachofuata kwa Oscar Richard?
Kikubwa bado narudi kambini na timu yangu NACOZ Camp pamoja na kocha wangu la Majaa, bado narudi kwenye maandalizi. Bondia yoyote ambaye atakafuatia mwingine Iwe Tanzania iwe nje ya nchi, tunasubiri kazi, milango iko wazi muda wote na saa yoyote. Nadhani kuna dharura ya kwa sababu mashindano ni makubwa na jambo likishakuwa la ushindani linahitaji uwekezaji, masponsa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ameshindwa kutokea, bado anapambania wadhamini huko, watu waweze kusponsor jambo liweze kwenda. Nadhani tumefikia hatua ya robo finali kuelekea nusu, ndio sehemu ngumu kabisa. Niambia mashabiki yangu bila kuchoka, OSCAR RICHARD nimerudi kivingine. Kwa hiyo kila anaposikia OSCAR RICHARD waje kwa wingi, waje waangalie burudani na ngumi nzuri ambazo sio za kushikana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.